Wewe mzee, tulia, umesikia?
Niangalie.
Ah, pause.
Mweka usipotulia. Nyamaza, nyamaza, nyamaza else, eh?
Wewe, tulia, umesikia?
Usiponyamaza, usiponyamaza. Tamalizana na wewe. Yo, excuse.
Sawa boss.
Hello. Yes. Niko poa, uko aje? Eh, mi siyuko kwa nyumba. Niko basement fulani. Siacha nikupinie location ukuje. Eh. Sai sai.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo imenifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia. Nimekosa ujasiri wa kusema kweli, ndiyo maana najikwaa gizani.
Babe. Huku ni wapi sasa? Uko aje?
Ah, we tulia.
Nimekumiss. What?
Nimekumiss.
Babe, unafanya nini na kisu?
Ah, kwani umesikia? Ni nini?
Babe, umenileta huku kwa nini kwanza?
We tulia, tulia.
Hii place inakaa weird.
Ni nini?
Babe, lakini kisu. Hebu kwanza, hebu simama nibebe hii kisu.
Nimekwambia hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Usichukue hii babe, tutakosana.
Hapana. Unanipeleka wapi na kisu?
We tulia. Ni nini tushafika?
Sipendi bwana.
Ni nini babe?
Babe, nani?
Si kuingie.
Nani?
Ah, babe tulia.
Hakuna mambo ya kutulia.
Tulia, ingia.
Hii mambo gani kwanza unataka kuniingiza hapa?
Nini sasa? Tulia, si mimi ndio nakwambia tulia.
Ah, hakuna. Mimi utaniingiza kwa kwanza, mbona wewe uko huku?
Sasa umengoja nikueleze kwanza. Umengoja nikueleze ni nani huyu ni Brayo. Si unajua Brayo? Huyu ni Brayo. Nataka kufunza Ken lesson through huyu. Wewe kila wakati unakaa ukifuata fuatana fuatana na Ken. Kwani umekuwa sim tu?
Kwani gani?
Si unajua kama umekuwa sim tu?
Si mtu nini? Kwani
Kila wakati Ken, everything Ken, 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 Ken.
nani alikwambia Ken ni gay?
Everything ni Ken.
Kama ningekuwa gay ningekuwa na kudate.
Sasa kwani nitajuaje? Nitajuaje? Nyamaza. Bado kuna mambo mengi unijui kunihusu by the way.
Mambo gani uniambiangi?
Mimi ni gangster. Ushaijua hivyo? Ushaijua hivyo?
Ati gangster. Ni nini mbaya? Ni nini? Unajua mimi sipendi venye hizi vitu unaniingilia.
Hello?
Hello. Niko karibu kufika.
Oh. Ni sawa. Unajua ni utakuwa unatulia. Wangu utakuwa unatulia. Si eti nini, utakuwa unatulia.
Eh? Kazi nzuri, eh? Naona boss atapenda hii.
Aha.
Ila umefanya bila mimi na nilikuwa nataka tufanye pamoja.
Eh, kabisa. Ah, raha ingekuwa wapi?
Babe, dada huyu nani? Mlijuania wapi na huyu gaidi?
Raha ingekuwa wapi? We tulia.
Aya hapana.
We tulia, sinakwambia kuna mambo mingi sana hujui kunihusu. Mimi haujui mambo mingi kunihusu, so utatulia.
Ah, hapana.
Oya.
Unajua huyu asi kwambia nauzanga madawa huyu.
Oya, inua huyu kijana.
Najua, tulia, najua.
Ah, wewe tulia.
Kazi nzuri. Ha?
Kabisa, singe disappoint.
Naona boss atapenda hii. Ila umefanya sijui kwa nini umefanya bila mimi, nilikuwa nataka tufanye pamoja.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Naona boss atapenda hii. Ila sijui umefanya sijui kwa nini umefanya
Kabisa.
Ah ah.
bila mimi.
Singe disappoint, singe disappoint.
Babe, hata hujaniambia mlijuania wapi na huyu gaidi.
We tulia, ni nini? Nimekwambia utulie.
Nitulie nini? Wewe unajua anatuzianga madawa huyu.
Tulia.
Oya, inua huyu kijana, muinue.
Ah, wewe tulia, unajua mimi na wewe kama tunafanana ni venye wewe umefungwa. Ah, tulia.
Tulia, sina haja na nyinyi wawili.
Wewe nikikwambia utafute marafiki ni Ken, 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 Ken. Ona sasa mali umejiingisha. Ona mali umejiingisha sasa.
Wewe usiniambie. Si unaona umefanya hata nikafuatwa kwangu nyumbani.
Na nani nilikwambia uko na mabeshte kama hao?
Sis, ulimpigia Mato?
Nilimpigia.
Mwambie ako na 2 hours, mpigie tena mwambie ako na 2 hours.
Hebu shika simu. Hello. Mato.
Hello.
Uko na only 2 hours. If not,
Msimuumize please, msimuumize.
mark my words, if not.
Bisa kidogo tu nikuje.
Sawa.
Kazi nzuri.
Anakaa kutumigisha. Wena, oi, shit. Ah, sasa ameenda.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo imenifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia. Nimekosa ujasiri wa kusema kweli, ndiyo maana najikwaa gizani.
Wewe umetoka wapi?
Babe.
Ongea, umetoka wapi?
Singoje, nipe hata chance ni explain basi.
Chance ya nini? Chance ya nini Ken? Umekuwa bubu.
Natoka asi
Umekuwa bubu. Umetoka wapi?
natoka mashughuli babe.
Mashughuli.
Babe, nilikuwa naenda kukutafutia.
Sahi. Kunitafutia nini? Ah, nipe. Tulienda kutafuta. Weka hapa.
Tulie.
Harakisha una
Tutulie kwanza, mbona una jam? Mbona umejam sasa?
sasa, yani wewe utoke uniache kwa hii nyumba peke yangu, unakuja hapa wewe mwenyewe uko na kiburi.
Sasa babe, si kiburi, hata hutaki kujua, hata hutaki kunisikiza, hutaki kunisikiza explanation.
Ha? Si ndio nimekuuliza umetoka wapi?
Ah, babe, una argue for nothing. Si tulie, calm down, calm down basi babe.
Sawa, acha nitulie, nimetulia. Umetoka wapi?
My love, calm down basi.
Ah. Umetoka wapi?
Nimetoka mashughuli, nilikuwa na mashughuli wangu, nilikuwa na kazi fulani kwa nimeitwa hapo.
Kazi gani?
Basi si the good thing ati
Kwani hiyo kazi umetoka haina jina?
babe, babe, unajua unafanya kazi mingi, sasa unajua.
Haina jina. Unajua umekuwa ukinipima sana, umeniangalia ukaona nakaa mtoto, si ndio?
Siwezi kupima babe, siwezi kupima. Zi.
Ngoja ni mimi na wewe kwa hii nyumba.
You are my baby, you are my baby.
Acha. Mama ni jam.
Usitulie basi. Chill basi.
Hebu usinishike.
Basi unisikize hadi na explanation basi. Calm down, unajua you're the one.
Hebu niache.
Basi baby.
Songa huko, songa huko.
Baby.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo imenifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo
Babe, babe, ona hii. Babe, babe. Babe, kwani ni nini shida?
Hmm?
Nini nakusumbua?
Sawa Kasuku, si unyamaze.
We, sawa basi mzee Kitambi.
Hmm?
Hey, ni nini mbaya?
Washateka Brian.
Nani hao? Nani?
Si ungoje nikwambie.
Niambie, nipe zenyewe, nipe zenyewe.
Mato.
Uko na only 2 hours. If not, mark my words, if not.
Kuja kwa Brian. So, kuna mtu amenipigia simu akaniambia ameteka Brian na anahitaji pesa ama afanye chenye ataniambia.
Nani hao? So niambie. Sasa
Nishajua chenye nitafanya.
nini babe? Babe. Hey. Hey. Najua ni nani. Ken, huyo ni Ken, huyo ni Ken. Acha nimpigie. Ken, shika simu. He? Hashiki simu juu anajua kitu anafanya. Eh? We shika simu. Hello? We Ken, unajua Matua kwangi kichwa mzuri. So uchunge sana vitu anakuja kufanya. Umesikia?
Anakuja kufanya?
Wewe sitaki kujua kitu anakuja kufanya, lakini najua story, nimepewa story kitu mmefanya. Mjue Matua kwangi kichwa mzuri. Hey, ujichunge na nimesha kuona. Nafikiria mimi ni mjinga.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana. Na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo imenifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia. Nimekosa ujasiri wa kusema kweli, ndiyo maana najikwaa gizani.
Babe, kwani simu gani umepokea uko na hivyo haraka?
We.
Unanishtua ni nini?
Mambo ni mingi, mambo ni mingi.
Mambo gani umekosea nani? Uniambie, kuna shida.
Babe, mambo ni mingi.
Wewe achana na Oh! Wewe wanapigana, ngoja ngoja ngoja. Achana na bwanangu. Aya, mwache. Amka, amka tafadhali. Kai, mimi nitafanya nini sasa? Babe, babe. Kai, babe, amka. Ona sasa kitu umefanya wewe, babe.
Ili akaondoka.
Mimi, si mimi.
Si wewe ndio ulikuwa unamwangalia kama lecturer.
Ona hiki, wewe ona hiki. Ni nini? Wewe unakera.
Kukojoa.
Eti?
Na vile kususu.
Kususu.
Ususu.
Kususu.
Hey. Mfungue.
Kasusu. Hmm? Mwanaume unasusu, unasusu ni nini?
Ususu.
Hey. Mko mtoto wewe? Eh? Weka hii hapa.
Dakika moja tena.
Weka hii hapa. Uende hiyo next room. Hapa, hapa.
Hapo.
Hapo na tunakuangalia.
Hapo. Tunakuangalia dakika moja.
Sasa wanadhani ndio ameniwacha, nitarudi hapo. Ha. Uongo.
Mfurahishe boss.
Lazima asipobambika na hii.
Eh, kabisa.
Ah, lakini nayo tumechorea vizuri. Eh? Anachukua boss. Ni yeye.
Hello. Yes. Sawa boss. Haya.
Boss anataka nini?
Anataka tukue na proof ya kuoneshana tuko na Brayo.
Boss hapana.
Na Brayo. Brayo.
Ya moyo umenifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe.
Ona. Oh, fuck. Sasa ameenda wapi?
Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia. Nimekosa ujasiri wa kusema kweli, ndiyo maana najikwaa gizani.
Ewe baba, kijana, unatoroka nini kama hujalipa rent?
Wanataka kuniua.
Kina nani hao?
Wasichana wengine hapo.
Ah, kina nani hao?
Wasichana wengine hapo.
Nifuate, nitakusaidia. Kuja, kuja. Karibu, karibu, karibu kijana, karibu kijana. Alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo, mboko.
Mboko hiyo. Mboko hiyo.
Kijana,
Ndio mganga.
nimeona shida yako kwenye moto na niko na suluhisho, niko na suluhisho, lakini kuna masharti. Mboko hiyo, alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme kula, usiogope kijana. Alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo.
Mboko hiyo. Mboko hiyo. Mboko hiyo.
Sasa niko na masharti, niko na masharti. Nataka mayai ya nyoka,
Gani mganga? Natoa wapi mganga?
nataka mayai ya nyoka, nataka ukalale kwa siku hizi
Natoa wapi? Tatu.
4, ukalale kwa makaburi. Alme koko hiyo, mboko hiyo, alme.
Mganga hapana. Naogopa mganga.
Hapana kijana, kijana, nimetambua shida yako.
Shida yangu ni gani mganga?
Lucy. Kijana, nimetambua shida yako.
Ndio mganga. Ni gani mganga, nieleze.
Ulitekwa nyara. Tatizo ni Lucy.
Umejuaje mganga?
Mizimu yangu imeniambia na niko na suluhisho.
Ndio mganga.
Karibia, karibia.
Kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo imenifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia.
Oh, namuona baba. Baba.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo imenifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia. Nimekosa ujasiri wa kusema kweli, ndiyo maana najikwaa gizani. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo imenifanya kuwa